Na mtu mmoja ambaye ni mtoto mdogo sana, mganga wa kienyeji, mshirikina, mchawi, ameomba mechi na mimi eti kwa sababu nimesema waganga wa kienyeji wanadanganya kwa kuambia watu ya kwamba wakitoa mbuzi na ng'ombe watakuwa matajiri. Na of course wanadanganya. Hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe anaweza akamfanya mtu kuwa tajiri kwa kutoa sadaka hiyo. Haijawahi kutokea.
Na wale wanaofuatilia mambo haya wawe makini sana, kwa sababu haka ka jamani ni kapuuzi tu, hakana hata akili. Ila kama kana Mungu, mimi naomba watupe uwanja tufanye mechi naye, na hili tu tufanye mechi naye, alafu iwe na tarehe iandikwe, alafu yeye ndo awe wa kwanza kufanya mechi. Kama kuna malipo kwenye huo ukumbi, mimi nitalipa. Yes, ana Mungu, alafu tumpe lisaa, yani afanye manyanga yake yote, ashushe moto kwa kutumia kioo chake, alafu na mimi nichukue ili kombola nimsalimie nusu saa tu, yani sijui nusu saa, dakika 2. Mimi na uwezo wa kusonda mti ukakauka, na yeye ashushe moto kama Elia, kama ana Mungu kweli. Huyo Mungu wake wa kioo amsaidie.
Sasa huyu mtoto mdogo anayejiita babu ameomba mechi na mimi, na ameomba mechi. Cha ajabu nimeshangaa, anasema serikali iingilie kati. Sasa serikali ninaiomba isiingilie kati, wewe njoo panga hiyo mechi, niko tayari tarehe yoyote, muda wowote, ukumbi wowote. Jamani, nataka nikuambie kitu, wamedanganya.
Naenda kusoma katika kitabu kia Mambo ya Siku ya Pili sura 20 mstari wa 15, anasema akisema, sikieni Yuda wote na ninyi wenyeji wa Yerusalema na wewe mfalme Yosafati, Bwana anawaambia ninyi hivi, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi kubwa hili, kwa kuwa vita si yenu, lakini ni ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu anaenda kututetea. Mungu anatupiganishia ama Mungu anatutetea kipindi tunaonewa na watu wa dunia. Mungu atusaidie sana. Na watu wa dunia ni wanani? Ni wale wachawi, ni wale waganga, walozi, washirikina, wafumu, wale watu wenye kupenda kuzuru walokole, wanapenda wawazuru katika imani yao, wanapenda wawazuru katika kuwaua. Na njo pale Mungu sasa anatusimamia sisi, kwa sababu vita ile sio yetu, ni kwa sababu ulimwamini Mungu. Mungu atusaidie sana. Na wewe mwenyewe njo unajua nguvu ya Mungu. Ule ajui nguvu ya Mungu, lakini wewe unajua nguvu ya Mungu. Katika neno la Mungu amutakiwi ububishi, ndugu mpendwa. Na Mungu anatutetea kipindi tunachokozwa. Kama wewe unatangaza neno, ndugu mpendwa, popote ulipo, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana, kama unahubiri neno la Bwana, unaona mtu anajitokeza anakupinga, usifadhaike, usimrudishie neno, mwambie asante, kwa sababu yeye nguvu ya Mungu haijui, yeye anajua ng'ambo ya pili kwenyeko, na wewe nguvu ya Mungu unaijua kwa kiwango kenye Mungu amesha kutendea wewe. Wewe mwenyewe unajua kusema Mungu wetu anaweza. Hapana kupima, hapana kupiminishana, kupimana, kusema njoo njoo tutaonana. Mungu hawezi fanya vile. Mungu hafanyi kazi ya Mungu haifanyiziki vile, hapana. Kazi ya Mungu haifanyiziki vile, hapana. Mungu ana mubabe, anaweza kukuachilia na unakufa bure. Ndugu mpendwa, tukuwe wepesi wa kuelewa Mungu ana mubabe. Mungu ni wa kujishusha. Unatukanwa, unazarauliwa, uko unafundisha nini ule mbona bieleweki, ule uko unasema vitu gani? Mungu ako na nguvu ya wapi? Anasema wachawi wote hawana nguvu. Anasema wachawi hawana na nguvu, walozi hawana na nguvu. Wewe usimubishe. Twende tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, tusisi wanatuambia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili Sura 2 mstari wa 8 anasema Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 8 anasema, basi ninataka wanaume waombe kila pahali, wakinyanyua mikono mitakatifu pasipo kasirani na ubishi. Pasipo kasirani na ubishi. Ndugu mpendwa, ubishi kumbe ni dhambi. Ukishaingiza ubishi, Mungu hawezi kukutetea. Ukishaingiza ubishi, Mungu hawezi kuwa upande wako, utapigwa. Na watasema Mungu wake sasa hapa eko wapi? Kumbe hapana kujitetea kuneno ya Mungu. Acha Mungu mwenyewe ajitukuze. Wao watasema ule ko nasema nini, ule ko nafanya nini, ule hivi na hivi, wanakosa kazi. Acha Mungu mwenyewe atajidhihirisha wako. Ndugu mpendwa, wewe umeshatangaza neno, imeshawafikia, wameshaisikia. Kaa kimya, ile neno ndio itawahukumu kipindi ya kifo kyao. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Ubishi unakatazwa, ni Biblia inasema pasipo ubishi. Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.